Mwana mkarimu kwa mimba ya Roho Mtakatifu, kazaliwa duniani na kuokoa hii dunia yenye mema na mabaya. Aliishi na wema wabaya kama tuishivyo nao, kamwe hakuonekana mdhambi. Alinyenyekea, alijishusha moyoni, hivyo ndivyo aliishi Yesu. Huyo ndiye alibadilika kuwa mtu maalum, simba wa kabila lake Daudi. Huyo ndiye hututetea mchana usiku, ni mfalme wetu milele zote, hakuna kama yeye. Ingawa ni mahiri hivyo, yeye ni mwingi wa upendo, daima ni mwenye huruma kwa mdhambi, na ndiye alitufia katufanya wake, tu wana wa Mungu mkuu na atukuzwe milele. Huyu mwenye historia ya kipekee, eti alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuwepo. Huyu ndiye aliyejigeuza mtu, lengo lake amwokoe mwana mpotevu. Kaja na nguvu pekee ya kuponya wagonjwa na dhambi, alifufua wafu wakaenda. Tena nguvu zake ndizo zilimtoa kabrini, kashinda mauti tuishi. Huyo ndiye alibadilika kuwa mtu maalum, simba wa kabila lake Daudi. Huyo ndiye hututetea mchana usiku, ni mfalme wetu milele zote, hakuna kama yeye. Ingawa ni mahiri hivyo, yeye ni mwingi wa upendo, daima ni mwenye huruma kwa mdhambi, na ndiye alitufia katufanya wake, tu wana wa Mungu mkuu na atukuzwe milele. Maandiko ya Musio Yesu husema kwamba maisha yake yote alikuwa kielelezo, tujifunze tuige upendo wake na kusamehe, tujifunze kuvumilia, tuwe kama yeye. Jinsi alivyowafadhili wote kwetu awe mfano, kwani ndivyo Baba yetu atakavyo. Tumpe nafasi moyoni atuongoze, Yesu tatufikisha mbinguni. Huyo ndiye alibadilika kuwa mtu maalum, simba wa kabila lake Daudi. Huyo ndiye hututetea mchana usiku, ni mfalme wetu milele zote, hakuna kama yeye. Ingawa ni mahiri hivyo, yeye ni mwingi wa upendo, daima ni mwenye huruma kwa mdhambi, na ndiye alitufia katufanya wake, tu wana wa Mungu mkuu na atukuzwe milele. Ingawa ni mahiri hivyo, yeye ni mwingi wa upendo, daima ni mwenye huruma kwa mdhambi, na ndiye alitufia katufanya wake, tu wana wa Mungu mkuu na atukuzwe milele.
BWTV, BWTV.